Say, highly lifted up, you are highly lifted up. Jesus, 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 Baba, you are highly lifted up.
So after Moses having died, the Bible says that God tells Joshua, "Joshua, you need to be strong." So number one, principle number one of taking the people of God to their destiny, you need to be strong. Any young man that need to succeed, lazima ukuwe mtu strong. Ukishakuwa strong, then baada ya kuwa strong, from there, now God can begin to use you. And after strong, he tells you, be of good courage. Uwe na moyo wa ushujaa. Be of good courage. You need to be courageous. Anytime you need to fulfill the purpose of God, you need to be courageous. Any young man who shall win the battle, you need to be courageous. So today I want to encourage you that whatever you are doing today, this step you have taken to be in the house of God, you need to develop that courage. You need to develop that strongness. Be a strong man. Kuwa mwenye nguvu. Uone hali sio venye inataka ukue, wewe amua ukuwe mwenye nguvu. Uone kana kwamba watu wanakuvunja moyo, wewe kuwa na kitu tunaita good courage. Be of good courage. Version ya Kiingereza inasema ya kwamba be of good courage. So when you are a man and a woman of good courage, nothing can shake you. So after Moses having died, God now is speaking to Joshua. He's telling Joshua, you are the person I have chosen so that you can take my people to their promised land. And let me tell our young people in our generation, ya kwamba ni sisi Mungu ametuchagua so that we can fulfill the purpose of God in our generation. And God has called us, God has entrusted us so that we can be able to fulfill his purpose. Kwa sababu wakati Musa amemaliza kazi yake, hakuachia wazee wa miaka yake, alitafuta kijana anaitwa Yoshua, akamwambia Yoshua, kuwa mtu hodari na ukuwe na moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa ni ya kwamba hakuna kitu kitakutingiza. Nothing will shake you, nothing will intimidate you, nothing will scare you. You need to have courage. You need to be strong for the Lord. And that is what the Bible is telling us. We need to be strong. We need to be courageous. Because when we are courageous and strong, no battle we will not be able to overcome. No battle will overcome us. No battle we will lose. Because any battle for you to fight, you need to be strong. And a strong man cannot be defeated in any battle. So when you are a strong young person, when you are a strong young woman, when you are a strong, wewe ni mwenye nguvu, jua ya kwamba hakuna kitu kitakacho kukuzuia kutenda mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vizuri kukua na ile ujasiri ndani ya mioyo yetu, kwa sababu wakati ambapo tuna ujasiri ndani ya mioyo yetu, hapo napo Mungu anaweza kutusaidia. Na kwa hivyo Mungu akamwambia kwamba these people should thou divide for the inheritance land which I swore unto their forefathers. Only be strong and of good courage, that you may observe according to the law which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to right or left or wherever, so that you may prosper in whatever you do. Na kwa hivyo prosperity will come when you obey the laws of God. Kama tutatii sheria za Mungu, then prosperity will come in our life. When we choose to obey the laws of God, when we choose to live in accordance to the law of God, then prosperity will come in our way. We are living in a society ambayo watu wamekimbilia a lot of pleasures in life, watu wamekimbilia mambo mengi kwa maisha. But let me advise those who are listening my voice right now, ya kwamba if we choose to do the will of God, if we choose to observe the law of God, nothing will be impossible with us. Because we have done what we have chosen to obey the law of God. And that is what God wants us to do. This evening, I want to encourage you, choose to obey the law of God. Because when you obey the law of God, nothing will be impossible. God will make a way. There are things will come in your life supernaturally. You need that son. Whatever you will need as a young man, God will provide for you. Whatever you will need, if it is money you will need, if it is a scholarship you will need, God will give it to you. If our destiny helpers you will need, God will send them to you because of what? You are obeying the law of God. And that is why that's the condition that God gave to Joshua. Akamwambia Joshua ya kwamba usiangalie Kushoto ama kulia, wewe shika sheria zangu na mimi nitafanya ufanikiwe kwa kila kitu ambacho utakuwa unakifanya. Kwa hivyo jioni ya leo ufanisi utakuja tu wakati ambapo tumezishika sheria za Mungu na kufanya kama vile Mungu anavyotaka tuweze kufanya. Na hivyo ndivyo Mungu akamwambia Yoshua. Na kuna jambo la mwisho nataka nimalizia lililomwambia katika mstari wa 9. In verse 9 anamwambia hivi, mstari wa 9 anamwambia ya kwamba verse number 9 anamwambia, have not I commanded thee, be strong and of good courage, do be not afraid, neither be dismayed, for the Lord thy God is with thee wherever you go. God will always be with you. As young people, God wants us to stand for our generation. Mungu anataka sisi tusimame kwa sababu ya hii kizazi. Na kama tutakubali kusimama, tusikubali kukua waved na watu. Tusikubali kukua waved venye watu wengine wanafanya, how other people live, pia pressure iko, wanakuambia fanya venye sisi tunafanya. Usikubali kufanya venye watu wengine wanafanya. Wewe chagua kutembea na Mungu. Na wakati unachagua kutembea na Mungu, ningependa nikuhakikishia kwamba Mungu na yeye atakusaidia katika maisha yako. Kuna mambo unataka Mungu afanyie jamii yenu, kuna mambo unataka Mungu akufanyie siku moja. Uko na maono, uko na vision. Unasema mimi sitakosa vitu kwenye kama venye watu wetu wamekosa. Mimi sitahangaika kama venye watu wetu wamehangaika. Mimi nitafanikiwa kwa sababu ninamtumikia Mungu ajabu. Na mimi nataka niwaambie leo hii, hii sacrifice mnafanya kwa nyumba ya Mungu, wakati watu wengine wanafanya mambo mengine pale nje, nyinyi mmechagua kwa nyumba ya Mungu. Endeleeni na hiyo kazi, kwa sababu wakati utakapofika naye Mungu atawapatia thawabu yake ya milele katika jina la Yesu Kristo. Mungu atawapigania wakati mtamuita, wakati utaona ya kwamba mambo haiwezekani na umuite, atakuja kukusaidia. Atakuja kusema huyu mtoto alinitumikia, huyu kijana alinitumikia kwa nyumba yangu. Hakufuata vijana wengine, hakufuata tamaa za vijana wengine, hakukimbia kama vijana wengine, yeye alinitumikia, na mimi wacha nimbariki kwa sababu ni mtoto wangu, na Mungu anakubariki. Kwa hivyo Mungu yuko tayari kutubariki. Mungu yuko tayari kutuwia radhi. Mungu yuko tayari kutuinua atupeleke kiwango kingine, ikiwa tu tutaweza kumheshimu na kutenda mapenzi yake katika jina la Yesu. Mungu ametuita katika generation hii tuweze kufanya mapenzi yake na tusikose kuyatimiza malengo na makusudio ya Mungu, kwa sababu Mungu ametuaminia kwa sababu ya kizazi hiki. When God has entrusted us because of this generation, let us be focused so that we can be able to fulfill what God has called us to fulfill. In the name of Jesus. Can we pray in Jesus' name? Father, in the mighty everlasting name of Jesus, thank you because of your word that you have shared with us this evening. We want to thank you because of the revelation you've released upon our lives. Father, we want to thank you because we have a Joshua generation in the house. And we know that this is the generation that will take your children to the promised land, oh God. Father, today we are standing here in the house as Joshua generation, those who are going to take the mantle to another level. When your servant Moses passed, you called Joshua and you told Joshua to obey whatever you have commanded him through Moses. Father, today you have called us and you have called us by names, and you've told us, oh God, we should observe carefully your commands and be able to do it according to everything that is written in it. We pray that, God, as we continue to trusting in you, may you uplift us to another level. Father, I pray for whoever is listening to this voice, oh God, that you will be able to touch their life. You will be able to give them passion to serve you. You will be able to release a desire in their life so that they can be able to trust in you and love you more and more in Jesus' name. We bless you and we honor you. In the name of the Father, the Son, we pray and believe. Amen. The Lord bless you so much. Thank you for choosing Jesus and thank you for being there for God. May God do you good in the name of Jesus. Shalom, shalom. So after Moses having died, the Bible says that God tells Joshua, Joshua, you need to be strong. So number one, principle number one of taking the people of God to their destiny, you need to be strong. Any young man that need to succeed, lazima ukuwe mtu strong. Ukishakuwa strong, then baada ya kuwa strong, from there, now God can begin to use you. And after strong, he tells you, be of good courage. Uwe na moyo wa ushujaa.
Father of life, Draw me closer. Lord, my heart is set on you. Let me run the race of time with your life in full.